Field huyo.
Sikiliza wewe, sikiliza. Kuna Anka Temba za Zwana pamoja na Peter Shalulile na Nobel kakati. Ndo formation ya Mamelodi.
Makwena 6 ya mpira.
Si ndio? Yaani Makwena, sikia, Makwena unamchukua na Dr.
Paulo goli huyo.
Aucho.
Sasa.
Ndo kiungo bora kwa sasa kwenye mashindano ya klabu bingwa, hali yapiga pasi nyingi na aliyezuia nyingi kuliko Makwena. Wewe unasema bora.
Ah, sijasema bora.
Sikiliza, sikiliza basi, sikiliza, sikiliza, sikia basi.
Silinganisha mwalimu.
Yaani unalinganisha vipi mbingu na ardhi? Yaani kiungo bora wa Afrika Dr.
Makwena na Aucho.
Aucho wa mpira na Makwena.
Na Makwena.
Afrika wenyewe wamesema kiungo bora ni Khalid Aucho. Wewe mzuri unasema sasa Kisugu anajua mpira wewe.
Sasa mimi Kisugu yuko mwangalie.
Sasa tumalize mwisho.
Kwa hakuna wachezaji ambao wanaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kutoka Mamelodi.
Sikiliza. Kama unabisha,
Ah, yaani mimi nataka wewe unipe tathmini. Umesema hata wawili.
hakuna mchezaji yoyote ni akiumia Djigui Diarra, Williams ndo anaweza akufuata pale.
Tumamate chini mwalimu.
Hata juu tena. Ndio uhalisia. Kacheza fainali ya CAF msimu uliopita. Aishia nusu fainali. Nani bora? Pointi 20 na 18, nani bora?
Wanasema ile best loser, wanasema kombe la loser.
Sikiliza basi. Mdogo wangu, bahati nzuri. Huko kote tajibu, si ndio? Mwenye pointi 20 na 18 bora. Hiyo anahitaji kwenda shule. Bingwa wa Afrika. Bingwa nilifanya nini research? Tazama wadogo zangu amsomi. Bingwa wa Afrika, bingwa wa Afrika.
Isike kwani usomi?
Kisugu hawezi kusoma kwa sababu hajui kusoma na kuandika. Mimi nazungumza na Isike ndo asomi.
Isike.
Bingwa wa Afrika ni Usma, uongo kweli? Amemfunga National. National kwa katika mashindano gani? Unasemaje kabingwa ni bora kuliko shirikisho? Hiyo anahitaji kwenda shule. Yaani mwanafunzi A kashindanishwa na mwanafunzi B, wa B ameshinda useme A ni bora.
Kwa tunakubaliana kwamba shirikisho ni bora kuliko klabu bingwa.
Narudia tena. Shirikisho ilikuwa ni bora, ndio maana mwaka huu klabu bingwa timu 8, timu 4 ni wageni. Hao mjafanya research hiyo. Hao mjasoma. Petro Atletico mwaka jana alikuwa nafasi ya pili. Hakwenda hatua robo finali. Uongo kweli? Haseki alikuwa wapi? Alikuwa wapi Haseki mwaka jana? Shirikisho ameongoza kuna kundi la vilaza Simba pamoja na Wydad. Uongo kweli? Uongo. Yanga Africa sio shirikisho. Yuko wapi?
Champions League robo finali.
Robo finali na wawili wapya.
Na.
Seabizadi alikuwa hayupo. Mazembe alishiriki mashindano gani?
Shirikisho.
Mnataka ubora gani? Katika timu 8, timu 4 wageni. Petro Atletico ni mgeni mwaka huu. Kwa sababu mwaka jana ishatoa makundi. Amfanyi research. Mwaka jana nilisema mashindano ya kabingwa ni dhaifu kwa sababu timu zilivyoenda ni dhaifu. Mwaka huu mashindano ya kabingwa ni mazuri kwa sababu timu zimeenda ni wakubwa, ni wazuri. Kwa hata hivi ninavyozungumza.
Kwa hata Simba pia mzuri.
Sikiliza kwanza, hata hivi ninavyozungumza. Simba wanatakiwa washukuru Yanga ndani ya miaka miwili.
Kwa nini?
Kwa sababu ndani ya miaka miwili Simba ameenda kabingwa kama viti maalum.
Nyinyi mbona mumshukuru Mo?
Na Yanga amesaidia Simba kucheza robo finali. Kwa bila Yanga kwenda kabingwa, kuwa bingwa nchi, Simba angeenda.
Mbona nyinyi mumshukuru Mo?
Sikiliza kwanza, tuwazungumze ubora. Kwa Simba anaenda kabingwa, amesaidiwa na Yanga. Kafu angesema tunataka klabu kimoja bora barani Afrika Tanzania, angeenda nani? Hii miaka miwili wa kila sababu kutoa sadaka kumshukuru Engineer Hersi Said kwa kazi kubwa aliyofanya, kwa sababu yeye ndo rais wa vilabu vyote, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kwa mambo mengine anawasaidia. Ndio maana sitashangaa. Sitashangaa. Amesema msemaji wao wanataka kwenda nusu finali. Nusu?
Penalty.
Changamoto mdogo wangu. Wanataka kwenda nusu finali. Kwa saidi kwa DCM. Yule mwingine Mburundi yule nani Mohamed amekuja mjini juzi tu hajui chochote kuhusu mpira. Kaja juzi tukatoka Burundi, kaja juzi hajui mpira chochote. Niamini mimi katoka Burundi. Hajui chochote muuza vyombo. Sawa, sikiliza mimi nachokwambia. Ukiwa DC utafuta watu hawa. Mwaka 93 si na nini akina Bolizozo si na sio? Muulize mwaka 93 goli imefungwa dakika ngapi na dakika ngapi hawajui. Ni habari za vijio vya uchochoroni. Hiyo 93 nianzisha mimi, niuze mimi. Google. Bank of History, niulize mimi. Sio unanielewa? Mwaka 93 ajui Kisugu kopo shamba kwa mwaka 2000 chole kule analima miogo. Hajaja mjini. Sikiliza mdogo wangu Sika. Hakuna jambo hovyo alilofanya ni kama mwaka huu. Mwaka 93 walivyokuwa wacheza kombe la Mashuhudi ya Biola. Walienda Zanzibar. Walienda hajui maskini ya Mungu. Kuna mtu anaitwa Hassan Hussein Zanzibar. Alikuwa na fadhili. Mwaka 93 nenda pale Kagera. Na ukasoma historia. Wachezaji walikutwa wako Bikanas usiku, kesho yake mechi.
Bikanazi yapi?
Pale Mbowe. Klabu.
Posta hiyo.
Hii kesho na fainali. Wachezaji wamelewa chakali. Yanga bomba pamoja na mzee wa Kiminyio. Wakaenda mpaka klabu. Yaani Yanga jinsi gani wana upendo kwa saidia hao watu. Wakaambia acheni kulewa, kesho mna mechi kubwa. Mnawakilisha nchi. Chakali. Wakaja hapa dakika 17. Sego halifunga gari, akota Sego, somebody Sego. Jamaa mmoja hivi mweusi hivi kwenda juu. Dakika 17 chuma. Yanga wanatoka machozi kwa sababu mfadhili wa Yanga kipindi kile Gulamali alitoa Costa kipindi hicho zinakuja chai maharage. Uko mdogo isike ujaja mjini. 10 anatoa. Nenda shamba la bibi. Shamba. Mashabiki wa Yanga wanalia Simba inafungwa. Dakika 77. Dakika 77. Kuna mtu anaitwa Joseph Yunus akachukua mpira akampa Bolizozo. Fullback wa kushoto Rashid Abdalla. Kapigwa tenga chali. Mwanaume atia goli dakika 77. Chuma cha pi ndo Bolizozo. Anaitwa nani? Bolizozo tunamuita pale. Ayo kwa Bolizozo. Sio hiyo, alikuwa Jeni Zozo. Watu wakamuita Bolizozo kwa ajili ya mambo anafanya. Boli maana yake zozo. Yeye anafanya yale mambo ya kimpira.
Na nyinyi ndio hapo mkaanza uzalendo umetushinda.
Sikiliza. Mzee Mwinyi yuko juu. Mimi ninavyokuambia hivi, mimi mama yangu ameshiriki 95% yale mashindano. Si hadisiwi.
Alimba na uzalendo umemshinda.
Sio hivyo. Mama yangu alikuwa ni Red Cross mwaka 89.
Wakarusha kamba.
Baba yangu mimi alikuwa ni askari, mpaka sasa hivi ni askari. Mwaka 93 naongoza kikosi kwenda pale shamba la bibi. Sikuwa sihadisiwi kama hao wanavyokaa vijiweni. Bibi yangu alikuwa ni meneja wa Pepsi mwaka 84 mpaka mwaka 95. Margaret Sita. Nenda Ukonga kaulize. Hawa wote wajaja mjini hawajui chochote. Mwinyi anauliza jukwani, anamuuliza bibi. Bibi yangu mimi anamuuliza, Lunyamila yuko wapi? Sio, unanielewa? Anamuuliza Lunyamila yuko wapi?
Hali ngumu.
Hajui kama Lunyamila acheza Yanga Afrika. Anamwambia hayuko hapa, yuko Yanga. Kumbukeni hiyo mwaka 93 ndio Simba anaenda kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki na Kati kule Uganda. Hana buruza mkia. Yanga anakuwa bingwa mwaka 93. Timu ambayo kwa ni bora ni Yanga mwaka 93. Nyie msome amfuatilii. Yanga kwa bingwa ligi kuu, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Simba buza mkia bado mwaka 92 kwa bingwa. Hamsasahau nyewe watu. Sasa hawa watu usileke level yangu mimi, hawajui chochote kuhusu mpira.
Na hapo ndo nataka huo wimbo wa uzalendo umetushinda.
Sikia, baada masikia, sio uzalendo umetushinda. Unajua maana nini? Baada ya Mungu kuliza hivyo, Mungu amlaze mahali pema peponi. Watu ambao wamekodiwa makosta 10, wamelipa viingilio 1500. Jukwaa la kijani lile ilikuwa kama sijakosea 5000 kwa sababu jukwaa kuu maalum. Kwa sababu kipindi kile mimi bibi yangu ni yes, ni mtu mkubwa nchi hii. Kapigania uhuru wa nchi hii. Kakaa jukwaa maalum 50,000. Mzee Mwinyi hapa, bibi yangu yuko hapa. Meneja wa Pepsi miaka hiyo ni mtu mkubwa. Mtu mkubwa katika nchi hii Sike. Unanielewa? Nakwambia historia naijua A to Z. Yaani mechi ya kwanza uko mdogo wewe. Kuna mtu anaitwa Edward Chumila. Hedo. Mwanae yuko pale makumbusho, anafanya kazi Airtel. Hakwenda mechi ya kwanza. Aliumwa paja. Kamuulize mwanae ni nani amtibia paja? Yupo Konga, alikuwa anakaa Konga pale. Sio, unanielewa? Alimtibia paja, kamuulize ni nani? Kama sio mamangu mimi ambaye kwa nesi. Hawajui, maskini ya Mungu kabisa kabisa. Yaani ndio kina Kisugu hawajui kabisa kwa sababu hawakushuhudia na hawakuwepo, hawajui. Na wamekuta ni hopeless, wengine wanachukua kama ali. Hivyo vitu niulize mimi ambao nimeshuhudia kwa macho yangu, sijahadisiwa, nashuhudia. Mimi niko tumboni kwa mama yangu naenda pale shamba la bibi. Hawa wamekuja kuangalia mpira juzi baada ya Azam kuonesha. Azam kuonesha juzi na kuangalia mpira unashindana na mimi. Mimi niko tumboni kwa mama yangu naangalia mpira. Sikia, ile umesikia, ile alivyosema vile ule uzalendo.
Uzalendo.
Watu wamelipa viingilio, wamepata muda, afu wachezaji ni milevi. Kwa nini useme uzalendo umekushinda?
Kwa hapo ndo mkauvunja hapo uzalendo.
Unasema unajua kwa sababu gani? So mimi sasa uzalendo, mtu amelipa kiingilio, sikia kwa sikia, amelipa magari, ameenda pale mpaka hayati Mzee Mwinyi anauliza hilo jambo.
Si ndo mkauvunja?
Hata yeye uzalendo kwa mfanaje? Mpaka anauliza nani hayupo? Uzalendo wa kwanza ulikuwepo ni kushinda Azam nyumbani. Sio toka sare kule Vekosi bila bila. Hamsahau. Wachezaji wenye pombe, alafu tuseme ni uzalendo.
Kwa mkakubaliana uzalendo.
Sikia, sasa no. Uzalendo katika jambo kama kwa mfano, wakija Benjamin Mkapa. Sio? Wameshangilia Yanga labda ameshangilia, si ndio? Matokeo kama mabaya. Wakiimba kuna ubaya? Kuna ubaya? Hatua za kwanza ni lazima uisapoti, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho uisapoti klabu. Si ndio? Tumesema msivae jezi, mnunue jezi, wanang'ania kuvaa jezi. Unasemaje ni uzalendo? Mdogo wangu usike. Tunaweka historia ya kumbukumbu sawa. Hakuna klabu yoyote bani Afrika na duniani ambayo imesababisha kupigania uhuru zaidi ya Yanga Afrika peke yake. Hawa hawezi kuwa wazalendo kwa sababu ya kupigania uhuru wa nchi, hawajui machungu wa uhuru. Hawajui machungu wa nini? Tunaposema wazalendo maana yake tunajua. Ndio maana tumesema serikali hawa mashabiki ovyo ovyo ambao hawajapita JKT hawajui. Tukafundisha uzalendo JKT. Sisi ambao tumefundisha uzalendo tunajua uzalendo ni nini. Ndio maana nikasema wakinichokoza nina video 30 nitaruka nao. Waheshimu.
Hii tutampelekea Kisugu alafu waheshimu mwalimu kwanza.
Waheshimu.
Lazima mheshimu mwalimu. Bwana okota kikarabashi.
Sasa hizo.